Leo nipo hai naitwa Isa, leo upo hai waitwa Muhammad, leo upo hai waitwa Ruqayya, waitwa Zainab. Lakini wallah, wakati ule unaondoka duniani, kuna mambo unapokonywa yanaondolewa katika milki yako. Jambo la kwanza ambalo litaweza kukukumba wewe na mimi wakati umekufa, hauitwi tena kwa jina lako. Adhuhuri unahitajika kuswaliwa, uende ukasitiriwe kwenye tumbo la ardhi. Watu wanaulizana, marehemu ataswaliwa saa ngapi? Maiti itakwenda kuzikwa saa ngapi? Wale ambao walikuwa wakikuita Isa leo wanakuita marehemu. Wale ambao walikuwa wakikuita Muhammad leo wanakuita maiti. Ndugu yangu katika imani, hauwezi kujua kesho jina lako litakuwa jina gani. Kabla jina lako halijabadilika, tengeneza akhira yako, tengeneza amali zako, badilisha matendo yako maovu, uyafanye matendo yale yaweze kuwa mema ya kumridhisha Allah jalla fi'ala. Unapokuwa umekufa, cha pili ambacho unachopokonywa, yule mke wako alikuwa ukimpenda, mke wako ambaye alikuwa ukimthamini, ukimuona ni dhahabu, ukimuona ni lulu, ukimuona ni marjani, wallahi anaanza kukaa idda miezi 4 na siku 10. Inapomalizika idda yake, kunakuja wanaume wengine ndio wanakuja kumposa, wanakuja kumuoa. Tayari umepokonywa haki ya pili. Yule si mke wako tena, anakuwa ni mke wa mtu mwingine. Jambo la tatu, Allah jalla fi'ala amekujalia mali. Mali ile baada ya kufa tu, mali ile watu wanagombania, watu wanazozana, watu wanapigana. Yule akisema ile nyumba ya sehemu fulani ni ya kwangu, lile gari la baba aina fulani ni la kwangu, kile kiwanja aina fulani ni cha kwangu. Wala hawakai wakafikiria wakasema, baba ameondoka, hajaacha hata chochote cha kumfanya anapokuwa ndani ya kaburi, thawabu zitaweza kumfikia. Wacha tumjengee msikiti, wacha tumchimbie kisima, wacha tumjengee madrasa ili iwe katika sadakati jaria. Watu hawakumbuki. Wote waliokuwa wakikupenda ndio wakati huo wamekaa kikao, kabla hata haujazikwa, watu wanapanga mikakati ya kugawanya mali yako. Fa innaka ya abdallah, hakika yako wewe mja wa Allah, la tadri ghadan masmuk, hauwezi kujua kesho jina lako litakuwa jina gani.